Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Suleiman Rashid Mohamed baada ya kumaliza zoezi la usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mjini. Amewasihi wananchi wa Zanzibar kujenga utamaduni wa kutunza mazingira yanayowazunguka.
Baada ya kukamilisha kazi hii, ndugu zetu wa UB nao watakuwa wako mbioni kuhakikisha kwamba ndani ya barabara hii kwa siku chache inakamilika, ili kuona mji wetu unakuwa na haiba nzuri, lakini kubwa zaidi tuweze kuwasaidia wafanyabiashara wetu na wakazi wetu katika eneo hili liweze kuwa zuri na linapendeza.
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa Baraza la Manispaa ya Mjini Seif Ali Seif amewataka wananchi kushirikiana na Baraza la Manispaa ya Mjini katika kuuweka mji wa Zanzibar katika hali ya usafi.
Kitu kikubwa tunachokiomba kwao au na upande mwingine tunachokizungumza kama sisi serikali, tuhakikishe wale ambao wanasimamia haya masuala ya vibali tuwe wa kweli, tuwe waaminifu, kuona jinsi gani tunaisaidia serikali, kuona serikali imetuamini, imetupa jukumu, na lile jukumu tulilopewa na serikali tuhakikishe kama tunalisimamia vile ambavyo inapaswa. Tusiwe wababaishaji. Tukiwa wababaishaji, utendaji mwingi ndio unakuwa unazonga. Lakini tukiwa wa kweli katika kusimamia yale tunapaswa kuyasimamia, naamini kwa asilimia 90 au 100 tutafikia lengo letu tunalohitaji.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mjini, Abdulkadir Mustafa Awesu ameliomba Baraza la Manispaa ya Mjini kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu usafi wa mazingira.
Kweli wanajitahidi sana, zaidi ya sana sana, zaidi ya sana sana, wanafanya kazi vizuri 24 hours, ila makero yetu bwana ni barabara bwana, shakuwa kinehe tena barabara bwana itengezwe, adha jua adha, na kwa mengine ya usafi, alhamdulillah, kazi wanafanya manispaa.
Operesheni hiyo ilikuwa na lengo la kutekeleza agizo la serikali la kuweka jiji la Zanzibar katika hali ya usafi. Harith Subait, ZCTV Habari.